Ahmed, inakuma kwa namna moja ama nyingine, wanasema kosa uzaa kosa. Yanga wakikosea Simba, Yanga hao hao si wamekosea, wanaenda kutoa klipu za Simba kwamba wao waliwahi kukosea ili kuweka sawa mambo yao. Halikadhalika na Simba hivyo hivyo. Inakuumiza kwa namna moja ama nyingine, lakini si kwamba ile kosa kwamba ufuta kosa.
Nafikiri sio tu kuniumiza, inanikera kwa sababu kosa moja halihalalishi kosa lingine. Sio kwa sababu nyie mmepata favor ya aina fulani ukarejesha nyuma na kusema na hawa pia walipata. Kila eneo, kila tukio kati ya hayo ambayo unasema yamefanana, kulikuwa kuna kosa ambalo lilifanyika. Ndio pale narudi nyuma, ni ushabiki tu. Mi nisikudanganye, mimi pia nina timu naipenda. Kati ya hizi mbili, Simba na Yanga, kuna timu naipenda, lakini sijakaa, labda pengine ni kazi inanizuia na kila kitu kuanza kukizungumzia kishabiki. Kuna mambo kwa mustakabali wa mchezo wa soka inabidi ili kuyatatua mkae na kuweka usimba na uyanga pembeni. Yaani kwa sababu mwisho wa siku sisi tunataka furaha za Simba na Yanga, lakini hizi timu zitatoka nje kwenda kushindana, zitakutana na timu nyingine, zitaulizwa maswali magumu. Hizi timu zina wachezaji ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa. Tunataka timu yetu ya taifa ifanye vizuri, sijui umenisoma. Kwa hivyo kwa mazingira yoyote ambayo yanaweza yakamfeva mtu toka akiwa kwenye timu yake, toka akiwa katika klabu yake, yanaweza yakaenda kumlemaza huko anapokwenda kwenye level za juu. Kwa hivyo tusilichukulie hili tatizo kwa ukaribu, tuliangalie mbali zaidi na kuona linaweza kuja kuleta athari kubwa sana. Sioni sababu yoyote ya kusema wao walikosea na sisi tumekosea ni sahihi. Hapana. Pale pale ambapo tumekosea ndipo ambapo tunapaswa kushikilia na kutafuta solution. Na sio tu kwa Simba na Yanga, tuangalie matukio yote ambayo timu hizi zote yanapitia ama zinapitia katika kutafuta alama tatu. Kuna vitu vya ajabu sana vinafanyika. Ili linaloonekana la penalty nje limeshatokea msimu huu. Mimi nikikuuliza unaweza usikumbuke. Limeshatokea. Shughuli imefanyika nje, ngoma imewekwa kati pale, tuta. Kwa hivyo ina athari kubwa, ina athari kubwa. Inakwenda kuathiri msimamo pale.
Msimamo sasa hivi Yanga ndo anaongoza na Yanga ana kazi kubwa sana siku ya Jumatano dhidi ya Club Africain. Wamecheza dhidi ya Geita, umeiona Yanga ambayo itakuja kuleta challenge kubwa kwenye mashindano ya kimataifa hususan kwenye mchezo wa Jumatano.
Nafikiri kwa asilimia kubwa sana, hata ukiwauliza Yanga wenyewe, sidhani, of course wanataka alama tatu, sidhani kama ile nguvu ambayo wameitumia dhidi ya Geita ndio ambao watakwenda kuitumia dhidi ya Club Africain. Kule unatumika uwekezaji mkubwa sana. Kwa tunazungumza na Ahmed Ali leo, I mean, kwa tunazungumza na Ali Kamwe leo kuhusiana na mechi hii, unaona ni jinsi gani zile kamiti ambazo zimekaa kuanzia uongozi, benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, kuelekea pia kwa mashabiki, inaonekana ina umuhimu mkubwa sana. Hata idadi ya mashabiki ambao watajitokeza uwanjani tofauti kabisa na mchezo dhidi ya Geita. Kwa hivyo treatment ya michezo hii huwa inakuwa tofauti sana. Unaweza ukaipanga treatment ya mechi ya Yanga na Geita ni tofauti na treatment ya mechi ya Yanga na Azam. Hivyo hivyo kwa Yanga dhidi ya Simba. Sasa kuelekea kwa Yanga dhidi ya Club Africain, nafikiri yale yote ambayo umeyaona dhidi ya Geita unaweza usiyaone kabisa, yawe ni makosa, unaweza usiyaone kabisa dhidi ya Club Africain, na wao wanalifahamu hilo. Ili waweze kusonga mbele kwenye michuano hii, wanapaswa kuanza vizuri nyumbani. Goli moja halitoshi, wanahitaji kushinda vizuri, wakati huo wakizuia Club Africain isipate mabao. Mfano mzuri wanao Kipanga kufa saba kule. Unaweza wakachukulia poa ni Kipanga wale hawajiwezi, lakini Kipanga wameizuia hapa Club Africain, hawakupata bao. Sasa jiulize, Club Africain walikuja na akili gani? Akili kubwa ambazo wanazitumia, hesabu kubwa ambazo wanazitumia kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa ndizo ambazo tunazikosa, na ndicho ambacho Yanga wanapaswa kufanya hivyo. Usidharau michezo, lakini kila mchezo uhudumie kutokana na mahitaji yake. Nafikiri wanafahamu kilichowakuta dhidi ya Al Hilal, Wanafahamu wanachopaswa kwenda kufanya dhidi ya Club Africain.
Wakati wanawasili katika uwanja wa ndege International Mwalimu Nyerere, afisa habari wao alisema kwamba wanamwogopa Tuisila Kisinda, lakini sisi huku tunamuona kama Kisinda amedrop vile, sio Kisinda yule. Unahisi kwa nini jicho lao lilienda kwa Tuisila Kisinda?
Walipata fursa ya kumtazama. Unajua, of course ni wenzetu, sababu tupo ndani ya Afrika. Tukishavuka mipaka huwa sipendi kuwaita wenzetu. Ulaya huko bado si wenzetu. Katika haya maeneo ambayo tunayazungumza huwa wana analyze vitu vingi sana. Tayari unaweza kuta wamesha analyze kikosi kizima na kufahamu mapungufu na ubora wa kila mchezaji katika kila eneo. Wamesha muanalyze kocha kwa maana Nasreddine Nabi, na katika kuanalyze wachezaji lazima utazame kwa siku za usoni amefanya nini. Kisinda hawezi wakamuanalyze akiwa Yanga, of course wanamuanalyze akiwa Berkane. Kwa hivyo wameona mchango wake aliofanya Berkane na ametoka katika timu ambayo imepata mafanikio. Bila shaka ni aina ya mchezaji ambao wanaamini mchango wake katika timu unaweza ukakisaidia kikosi kufanya vizuri katika ngazi hizi za mashindano, na wako sahihi katika hilo, kwa sababu utawatazama Yanga kwamba ana mchezaji gani, amefanya nini katika ligi ya mabingwa. Labda umwangalie Mayele ambaye amefunga magoli 6 dhidi ya Zalan, lakini wanaamini ukim analyze Mayele dhidi ya Zalan utakuwa ni uongo, unapiga ngumi pazia. Mayele alipiga ngumi pazia, unalifahamu hilo? Kwa hivyo lazima kuna vitu, kuna watu wanafanya kazi hizi, ila sasa huwa ina ukweli 100%, kwa sababu ukirudi kwa Tuisila Kisinda sasa hivi wa Yanga sio yule wa RS Berkane. Kwa hivyo kwa namna moja wanaweza kawa pengine wamepotea katika hilo. Kuna wachezaji wengi sana walipaswa kuwa makini nao, na bila shaka nafahamu hizo huwa zinakuwa ni mbinu wakati mwingine. Wanaweza kuwa wanajua kabisa, hawataji, hawakwambia Mayele, hawawezi kukwambia Mayele. Nyinyi tu mseme hawa hawajamjua Mayele yupo, ila wanafahamu kila kitu. Kwa hivyo nafikiri zinaweza zikawa ni mbinu, mind game watu wanacheza, ila kama watakuwa wamemwogopa sana Kisinda wanaweza wakutana na surprise kubwa kutoka katika maeneo mengine ya Yanga.
Yanga wamekuwa na mtindo, sio utamaduni wa kuwa wanashinda kila baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kirudi half time wanaanza kushinda. Nini natakiwa wakifanya Yanga ili kumaliza mechi mapema? Dakika 45 wanasema huwa zinachezwa, yani hazitimiagi.
Sasa kwa bahati mbaya zaidi kwenye dakika 45 hizo za mwanzo, kwa hiyo michezo ambayo unaizungumza wamepona, si ndio maana yake? Sasa ukikutana na mtu akakushughulikia kwenye hizi 45 za mwanzo, uje kuamka dakika 45 za pili itakuwa ni too late. Kwa hivyo ni eneo ambalo linaweza usilitilie maanani sana, kwa sababu haijalishi unapata magoli katika dakika zipi, isipokuwa kama utapata magoli ambayo unahitaji kwa idadi na yatakufanya kuwa salama wakati huo haujaruhusu goli, inaweza ikakusaidia kuelekea katika mchezo wa pili. Cha msingi ni kuhakikisha wanafahamu mahitaji yao kwenye mchezo huu. Wameshafahamu, wameanalyze ubora wa Club Africain, jinsi ambavyo Nabi ataingia kwa dhibiti, wasifunge wakiwa nyumbani hapa, alafu wao wapate magoli ya kutosha na kumaliza lile tatizo la kupata nafasi nyingi na kuzipoteza. Unapata nyingi, unatumia chache. Kila nafasi unaoipata kwenye michuano hii ina thamani kubwa sana. Kila nafasi unaoipata unapaswa kuitumia ipasavyo. Ndivyo ambavyo Yanga wanatakiwa kufanya. Mchezo dhidi ya Al Hilal ugenini kule Sudan haukuwa mbaya kwa Yanga. Walicheza vizuri, kutumia nafasi. Kuna wakati unatengeneza nafasi chache unazitumia, kuna wakati unatengeneza nyingi unapoteza, na kuna wakati utengenezi kabisa. Kwa hivyo Yanga wachague njia sahihi ya kuingia kukabiliana na Club Africain, ila kikubwa ni kushinda nyumbani, tena kwa ushindi mkubwa.
Kumbukumbu.